Sasa nimemwona Italy analia, oh, msiangalie mambo ya mtandao, watu ya mtandao muendelee. Kasongo is feeling the heat. He is crying in Italy ati wasikize mtandao. Hii mtandao ndio dawa ya Kasongo. Muendelee kuinject na kumwanika. Na Kasongo tunakuambia kabla utoke Italy, tafadhali tafuta Pope akuombee upunguze uongo, si ndio? Si aombee apunguze uongo? Tena Pope akuombee uache kwenda kupiga Wakristo na wahuni ndani ya kanisa, si ndio? Nimeona huyu kijana anaitwa Murkomen akiongea mambo ya goons casually. Murkomen na Kasongo ndio wenye kupanga goons in Kenya. Pale Witima ACK Church tulivamiwa na askari ya polisi 12. Anasema ati wale wamepiga Osotsi wameenda Uganda. Wewe Murkomen, wale walitupiga kanisani Othaya wako kazini, shika hao peleke kotini, si ndio? Huyu Murkomen na Kasongo na Sudi wamepora mali ya Kenya, wamemaliza. Sasa wameingilia mashamba ya watu, private land. Pale Kiambu kuna familia iko na 248 acres. Huyu Murkomen ameunda kikundi ya goons ameweka kwa hiyo shamba, wanataka kuiba hiyo shamba. Kasongo, Murkomen na Sudi. Hapa ni one time. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe King'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, mtu ya Singapore, adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Si mambo ndio hawa hapa Ukambani. Kiongozi mwenye kusema ni nani? Huyu wa Musyoka, huyu ndio mwenye kusema hapa. Akisema tufukuze Kasongo, akisema tufukuze Kasongo, akisema Wiper, akisema Wiper, iko mambo ingine. Tumekuja kuomba ruhusa, mtupatie huyu Kalonzo, tuende na yeye tukatafute serikali. Mumetupatia hapa nyumbani, mtachunga, mtachunga nyumbani kabisa. Wangapi mnasema mtachunga nyumbani? Basi my cousins, mimi naomba nyinyi, kazi ya kufukuza Kasongo si rahisi, inatakikana kura. Mumechukua? Mumechukua kura? Wangapi wako na kura? Basi kazi ingine ni kuamuka mapema kufukuza Kasongo. Mtaamuka mapema saa ngapi? Ati? Ati? Wewe kijana, hapana tena mchezo. Ati saa 11? Ati saa 11? Kasongo si mtu ya kufukuzwa saa 10. Kasongo ni mtu ya kufukuzwa saa 7 usiku, akwenda kabisa aende. Harambee. Kazi ni tutashikana tufukuze Kasongo. Mimi nataka niseme jambo moja. Nimeona gazeti ya Kasongo naitwa Star inaandika ati jana kulikuwa maandamano, Riggy G, Kalonzo hawakuonekana. Sisi bado tangaza maandamano. Mlisikia tukitangaza? Sisi tunapanga maandamano. Na ile maandamano tunapanga sio ile Kasongo amezoea ati ya siku mbili watu wanarudi. Ile maneno tunataka kupanga, kwanza tunataka ihusishe kila mtu. Tutafutane na watu ya Linda Mwananchi, tutafutane na Gen Z, tutafutane na United Opposition, tutafutane na Wakenya, tupange vizuri. Number 2, hatutaki tu kuongea mambo ya mafuta. Hii maandamano kwa sababu itakuwa kali, we must put all the issues. Mambo ya mafuta, mambo ya IEBC, mambo ya vitambulisho, mambo ya wizi. Na nikwambie Kasongo, wewe ulizoea Raila anafanya maandamano, unaita yeye, unamwingisha kwa serikali, maandamano inaisha. Ile itakuja, hakuna mtu utaita atuingize kwa serikali. Ile maandamano inakuja, the demands we make will be met. Akina Murkomen, hii watu ya goons lazima wakwende. Hiyo maneno itakuwa hapo ndani. Mambo ya mafuta lazima. Mambo ya IEBC lazima. Hao watu ya vitambulisho wanapeana vitambulisho haraka haraka kwa Ruto huko kwao Rift Valley. Hapa Ukambani mnangoja mwezi 5. Huko Mlimani tunangoja mwezi 7. Hiyo maneno yote, all those demands will be packaged as one. Na ile maandamano itakuwa Kasongo.
Hata kama itaenda mwezi mmoja, you will have to do what we are demanding. I don't imagine ni hilo ulikuwa unapanga hapo na Raila. Ati Raila anafanya siku mbili tatu, mnaenda mnaketi, unamuingiza ndani ya serikali, maneno yanaisha. Please, you are dealing with different characters. Yeah. These are different characters. Kwanza hii kijana naongea, mtoto ya Mau Mau. Yeah. Kasongo asukumwe asisukumwe? We are going to deal with this character. Sasa nimemwona Italy analia. Oh, msiangalie mambo ya mtandao. Watu ya mtandao muendelee. Kasongo is feeling the heat. He is crying in Italy. Ati wasikize mtandao. Hii mtandao ndio dawa ya Kasongo. Muendelee kuinject na kumwanika. Na Kasongo tunakuambia kabla utoke Italy, tafadhali tafuta Pope akuombee upunguze uongo. Si ndio? Si aombee apunguze uongo? Tena Pope akuombee uache kwenda kupiga Wakristo na wahuni ndani ya kanisa. Si ndio? Nimeona huyu kijana anaitwa Murkomen akiongea mambo ya goons casually. Murkomen na Kasongo ndio wenye kupanga goons in Kenya. Pale Witima ACK Church tulivamiwa na askari ya polisi 12. Anasema ati wale wamepiga Osotsi wameenda Uganda. Wewe Murkomen, wale walitupiga kanisani Othaya wako kazini, shika hao peleke kotini. Si ndio? Huyu Murkomen na Kasongo na Sudi wamepora mali ya Kenya, wamemaliza. Sasa wameingilia mashamba ya watu, private land. Pale Kiambu kuna familia iko na 248 acres. Huyu Murkomen ameunda kikundi ya goons, ameweka kwa hiyo shamba. Wanataka kuiba hiyo shamba, Kasongo, Murkomen na Sudi. Wanatumia vijana hapo wa Kikuyu wanaitwa akina Kururia. Sasa huyu Kasongo ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza kila kitu. Mali ya umma imeisha. Sasa ameanza kuingilia mashamba ya Wakikuyu pale Kiambu. Sasa nimesikia akimaliza kuvamia mashamba ya Wakikuyu atakuja hapa Ukambani avamie mashamba yenu. Eh? Sasa nyinyi Wakamba, mimi napatia nyinyi ilani. Haki ya Mungu. Hii Kasongo akirudi, akimalizana na mashamba ya Wakikuyu, ameanza saa hii, hata kabla anatafuta kura ananyakua mashamba ya Wakikuyu akitumia Murkomen na Sudi na goons. Huyu Kasongo kwa bahati mbaya, mkilete mchezo arudi, atakuja achukue mashamba yenu. Akimaliza mashamba, hii mtu atachukua mabibi yetu. Aki. Hii mtu aende asiende? Hii mtu aende asiende? Ametuma Murkomen Kiambu na Sudi, wamemwaga 1000 goons, wamevamia shamba ya Mkikuyu hapo. Wananyakua na nguvu kwa sababu mali ya umma amemaliza. Sasa ameingilia private land. And I'm telling you, akimalizana na hiyo mashamba kubwa kubwa, atakujia hii yenu ndogo. Hapa mko na eka ngapi? Eka ngapi? Mko na eka ngapi hapa? Average moja. Eka moja mbili. Kasongo anakuja. Kasongo anakuja. Tafadhali tufukuze hii mtu. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Niko hapa na kijana ya Mau Mau ananisaidia kufukuza Kasongo. Mliona alimsomea? Hiyo kijana mnataka kumuona? Yule alimwambia tunakuheshimu lakini nyinyi Wakamba, mimi najua mnaheshimu Kasongo lakini Wakamba mnaheshimu Kasongo lakini ama mnaogopa Kasongo?